Kama tutakavyokuja kuona huko, mtumwa ambaye ashakuwa ni ummu walad naye ana hukumu hii hii. Kama na ummu waladin akifa tu bwana wake anakuwa huru, kwanza kakuja bwana mbele. Na ni mtumwa ambaye yule sayyidi wake kamuingilia, alafu baada ya kumuingilia akazaa. Akishazaa huyu anaitwa ummu walad. Na kama ni ummu walad, baada ya kufariki sayyidi wake anakuwa huru, anakuwa huru. Lam yakun lahu malun, hakuwa yeye ana mali, ghairuhu, asiyekuwa mtumwa huyo, mali isiyokuwa mtumwa huyo, alikuwa hana mali zaidi ya hiyo tu. Fadaa bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanini, akamwagizishia kwamba yeye aletwe, akamwagizishia. Tunasema daa bihi, daa alaihi, daa lahu, tulitofautisha zote hizo kwa kutofautiana tu hiyo herufi ya jarri mbele, maana pia nyingine. Hapo hapo sasa baada ya hapo Mtume sallam fabaahu, akamuuza ule mtumwa. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yadullu alhadithu ala thubuti arriqi fi alislam wa jawazi tadbiri wa huwa al-i'taqu ba'da al-maut wa ahamiyatu ad-dayn wa annahu yaqdumu ala al-itqi wa lil-imami an yabi'a mala sahibi ad-dayn liyaqdiya daynahu. Maana kwamba hadithi yajulisha juu ya kule kuthibiti utumwa katika Uislamu na kule kujuzu kufanya tadhbir. Tadhbiri yenyewe ni kule kumwachia mtu huru au kutundika ule uhuru wake baada ya kufa kwake mtu. Na umuhimu wa deni, na kwamba hilo deni latangulia zidi hata kule kuachiwa mtu huru. Na yafaa kwa imamu kiongozi auze mali ya yule mwenye deni ili alipe deni lake. Wewe wadaiwa wewe, hii pikipiki yako hebu tuletee, tuipiga bei, alafu ndo hivyo ishaenda hiyo. Kwa kuanzia leo utakuwa panda boda boda, baada ya kwamba ulikuwa uvutie mafuta utavutiwa mafuta sasa. Hili jambo lafaa kwa kiongozi. Kisha akishauza hicho kitu chako auze lile deni. Utakuja kuona pia huko mlango wa al-hajr. Al-hajr, mtu kuzuiliwa kutumia kitu chake kwa madeni aliyokuwa nayo. Wewe bwana, kwa hivi hivyo wewe mtu akudai alafu ndio kwanza wala chips. Kudai alafu wala chips wewe. Oni hivyo. Alafu adaiwa kitu ambacho kipo chini ya chips. Alafu pia wana mshikaki mwingine waweka juu. Hapana bwana. Kwa hiyo ili jambo atalitawalia waliul amri, tutakuja kuona ahkamu zake tukifika kwenye mlango ni hii kitabu al-Buyu'i. Ni kitabu hiki hiki. Sababu kitabu kitabu al-Buyu'i na kwenye kitabu nikahi. Allahu musta'an. Kadhalika muttafaqun alayhi. Wa an Maimuna zawji nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume. Ona Budhari umecheka vipi? Wa mathna nini? Allahu musta'an. Kutoka kwa Maimuna mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna fa'aratan waqa'at fi samnin, kwamba panya aliingia kwenye samli. Panya aliingia kwenye samli. Famatat fihi, akafa humo humo. Famatat fihi ay fi samnin, kafa humo humo. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anha, kuhusu panya huyo. Mtume akaulizwa kuhusu huyo panya. Faqala alquha wama haulaha wakuluhu. Hiyo samli hiyo pale alipoingia, kwanza jambo la mwanzo alquha, mtupeni huyo nani? Panya. Wama haulaha, na ile sehemu iliyokuwa kando kando ya samli ambayo kaiathiri kaingia. Wakuluhu, na pale palipobakia katika hiyo samli kuleni. Hata kama mfumo sitafsiri tu juu juu, ile sehemu ambayo kaingia yeye mnatakiwa mfanyeje? Muitupe na yeye mwenyewe, sababu hapa yaonesha uwazi kwamba panya ni najis. Hii hadithi katika faida ambazo zinatokea ndani ni kwamba panya nini? Ni najis. Rawahu al-Bukhari. Mwamtupa yeye na ile sehemu ambayo kaingia, ila palipobaki ukitoa sehemu alipoingia unaruhusiwa kula. Na hapa kuna maelezo ya Sheikh al-Bassam, sema yadullu al-hadithu ala najasati al-fa'ra.
Hadithi yajulisha juu ya unajisi wa panya. Wa anna alfa'rata idha waqa'at fi samnin au ma'i'in wa matat fihi najasat wama haulaha, na kwamba panya atakapoingia kwenye samli au kitu cha majimaji akikiingia hicho kitu kitanajisika pamoja na nini na vile vilivyopo kando kando yake. Naweza kusema kwamba najasat atavinajisi yeye, najasat atanajisi yeye huyo panya, ma haulaha, vile vilivyo kando kando yake. Na hii ndiyo aqwa zaidi. Kadhalika wama laisa haulaha tahirun, na vile vilivyokuwa si kando kando ya alipoingia yeye, hivyo ni tohara. Yajuzu akluhu wastimaluhu, yafaa kuvia na kuvitumia. Wa anna dhikra samni innama huwa waqi'atu ainin limaimuna wa illa falhukmu amun ala kulli alma'iat. Anasema na kule kutaja samni katika hii hadithi ni lile tukio lilitokea kwa Maimuna tu, kwamba limetokea kwake yeye kwenye samni basi, lakini si hivyo tu, hukumu yaenea kwenye kila kilichokuwa cha maji maji ambacho ataingia nini panya. Ila akhiri kalamihi rahimahullah Sheikh al-Basami. Wazada Ahmad wa an-Nasa'i, na amezidisha Imam Ahmad kadhalika na Imam an-Nasa'i fi samnin jamidin, kwenye samni iliyoganda, aliingia kwenye samni iliyoganda hivyo. Lakini hapa kumetokea nini sasa? Ile hali sasa, samni iliyoganda haiathiri vipi? Ni imeganda hapa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, ana maelezo, anasema in kana jamidan tulqa wama haulaha, ikiwa imeganda yatupwa na vile vilivyokuwa kando kando yake vyote. Wa in kana ma'ian fa innahu la yaqrub, ikiwa ni ile ya maji maji yake haikurubii. Lakin hadha alhadith kama qala al-Bukhari wahmun, lakini hadithi hii kama alivyosema Imam al-Bukhari ni wahmu hii. Wasawabu alhadithu alawwal, na kilichokuwa cha sawa ni ile hadithi ya nini ya mwanzo ambayo kipokea Imam al-Bukhari. Ama hii aliyopokea Imam an-Nasa'i na Imam Ahmad, hii akazidisha fi samnin jamidin, hii ni wahmun hii, tulqa wa ma hawlaha faqat sawaun kana jamidan au ma'ian. Ikasema hivi kwamba vitatupwa vile vilivyokuwa kando kando ya nani ya huyo panya ni mamoja, iwe hii samni, wengine huita samni, wengine huita samli, imeganda au haija nini, haijaganda, hivi tu. Iliyotaja hususia kwamba ni iliyoganda, la, hii ni wahmun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha waqa'at al-faratu fi samni, atakapoingia panya kwenye samli, fa in kana jamidan faalquha wama hawlaha wa in kana ma'ian fala taqrabuhu. Hadithi yenyewe ni hadithi zilizotajwa kuhusu kwa ni wahamu ni hii. Na haya maelezo pia ndio ambayo kayaunganisha Ibn Uthaymeen kwenye hadithi kwamba panya aliingia kwenye samni, akasema Mtume sallam, ikiwa imeganda basi itupeni yote na vilivyomo, ikiwa kama ni ya maji itupeni hiyo samli kando kando yake pale alipoathiri na kulikobakia mnaweza mkala, lakini kama ni ya maji maji basi msikurubie, imeharibika yote, si ndio hivyo? Ndio maana yake, yani imeharibika yote. Lakini Ibn Uthaymeen katoa maelezo ambayo tumeyasoma. Hadithi hii ipokea Imam Ahmad kadhalika na Imam Abu Daud. Waqad hakama alayhi al-Bukhari wa Abu Hatim bilwahmi, na ameihukumia hadithi ya Imam al-Bukhari na Imam Abu Hatim kwa kule kuwa ni wahamu hadithi hii, na ameidhoofisha al-Imam al-Albani kwenye Dhaifu al-Jami'. Kadhalika wa an Abi Zubair qala, kutoka Abu Zubair Allah amridhie, saltu Jabiran an thamani sunnur, na baadhi ya imeandikwa an thamani sinnauri, na baadhi ya zimeandikwa hivyo as-sinnauri, kuna mtu imeandikwa hivyo kwa kote as-sinnauri, kwa kwa as-sinnauri.
Kwenye kitabu huku pia kwangu mimi kumeandikwa hivyo hivyo as-sinnauri. Ile neno kwenye kulifuatilia sehemu zote nilizozifuatilia ilikuwa linakuja as-sunnur, hivyo alikuja as-sinnauri, alikuja as-sinnauri. Sallallahu alam, kama labda lina wajhu mbili lineno au pengine kuna moja ndiyo ambayo ndiyo sahihi hivyo. Kadhalika walkalbi, aliuliza kuhusu thamani ya as-sinnauri. Ni mnyama ambaye anafanana kaa paka, anafanana kaa paka, anafanana naye, bali yani huo ndio uhalisia, ni kwamba anafanana kaa paka. Ukitazama yani kidhahiri yake, yani kijisura hivi, kama hujaangalia kwenye sehemu nyingine kwenye maumbile unaweza kujua paka alivyo as-sinnauri au as-sunnur kama ilivyokuja kwenye sehemu nyingine. Walkalbi kadhalika na thamani ya mbwa. Faqala zajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, akasema kwamba Mtume sallam amelikemea hilo, amelikemea hilo. Na Sheikh al-Bassam akasema hadithi yajulisha juu ya nini? Uharamu wa hivyo vilivyotajwa hapa. Rawahu Muslim, na amezidisha amepokea Imam Muslim wa Nasai, na kadhalika hadithi hii imepokea Imam Nasai wa zada, na akazidisha illa kalba saidin, isipokuwa mbwa wa nini? Wa kuwinda. Yule ana hukumu nyingine, yule ana hukumu nyingine. Kadhalika hadithi inayofuata, wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mridhie, qalat, amesema, qalat, amesema, jaatni Barira, alinijia mimi Barira, faqalat, akasema, inni katabtu ahli ala tis'i awaqin, mimi nimeandikishiana na wale watu zangu, wale jamaa zangu waliokuwa wananimiliki juu ya kujikomboa kwa uqiya 9. Mtu ambaye anaitwa ni mukatab, kama alivyosema, amesema fakatibuhum in alimtum fihim khaira, mtu atakajikomboe nikupe kiasi gani? Mimi utanipa kiasi fulani ili nikuache huru. Sallallahu alaihi wasallam kama mkiwa mtajua khairi kwao basi andikisheni nao, pengine kwa mwezi na kuacha huru, lakini kwa mwezi utaniletea kiasi fulani mpaka ifika mwaka mfano umenikamilishia deni langu lote mfano hivyo, hilo linafaa. Fi kulli amin uqiya, aka tena kwenye kila mwaka uqiya moja, kwa maana miaka 9 hiyo. Miaka 9 si uqiya zipo hizi awaqi zipo 9, kwa kila mwaka akitoa moja zitakuwa zipo 9 kwa munasaba wa idadi ya miaka itimia mingapi? 9 vile vile. Fa'inini, nisaidie mimi. Fa'inini, nisaidie mimi. Faqultu, nikasema, in ahabba ahluki an a'uddaha lahum wa yakunu, nakatukia kwenye aadda, in ahabba ahluki an a'uddaha lahum wa yakuna walauki li fa'altu. Akasema yule Barira kumwambia Aisha, nisaidie, nikaandikishia nao hawa. Aisha akasema, mke wa Mtume radhiallahu anha, wakipenda wale watu wako wanaokumiliki wewe, niwarejeshe hicho walichokitaka kwako ambacho ndio umeandikishiana, na ule wala ule ubwana, si wakikuachia huru itakuwa ni wala ni wako wao. Sasa ule wala uwe kwangu mimi, ule wala uwe kwangu mimi ule, faaltu, nitafanya, nitaka hivyo sawa, nitafanya ule ubwana urejee kwangu, kwa maana mimi ndio nimekuachia huru wewe, sio wao. Wakitaka hivyo sawa. Fadhahabat Bariratu ila ahliha faqalat lahum faabau alaiha, akaenda yule Barira kwa wale watu wake na akawaambia wao, lakini wakamkatalia. Fajaat min indihim wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, akaja Barira kutoka kwa wao hao watu wake na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa. Faqalat, kisha baada ya hapo akasema, inni qad aradtu dhalika alaihim faabau illa an yakuna alwala'u lahum, inni qad aradtu dhalika alaihim faabau illa an yakuna alwala'u lahum, mimi nimewapelekea lile ombi lako bwana ulitaka wewe, nimewapelekea wao, lakini wamekataa isipokuwa ule wala uwe kwa wao. Fasamia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo. Fa akhbarat Aisha an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Aisha akampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala khudhiha, mwambia Mtume huyu Barira mchukue, washtariti lahumul walaa, na eka sharti kwa wao juu ya ule wala, kwamba uwe ni kwako wewe. Na alwalau huwa usubatun sababuha ni'matul mu'tiqi ala raqiqihi bil'itqi. Fa idha ataqa as-sayyidu 'abdahu sara alayhi alwala bihaythu law mata al-'abdu wa laysa lahu warithun min aqaribihi warithahu al-mu'tiqu min jumlati al-'asbi, wa hadha shukrun min jumlati al-'isabi in lam ukhti, wa hadha shukrun min Allah jalla wa ala lihadha al-mu'tiq alladhi manna ala raqiqihi bil'itqi faja'ala lahu al-wala'a alayhi shukran ala sani'ihi fahuwa haqqun lilmu'tiqi. Wala ni munasaba kama munasaba wa kuungana kupatikana udugu baina yako wewe na yeye. Kama kuna udugu unabakia na ule ubwana unakuwepo, na pia vile vile pia huu unapatikana kama neema ya yule aliyemwachia huru kwa yule aliyeachwa huru. Atakapomwacha huru sayyidi yule mtumwa wake, atakuwa kashapata huyo sayyidi kwa ule mtumwa wake wala, kiasi ambacho lau kama atakufa ule mtumwa ule na ikawa hana wa kumrithi katika jamaa zake wa karibu, yule aliyemwacha huru atamrithi. Sasa hili ndio wale jamaa ikawa wanasema wala ubaki kwetu, kwa maana kwamba tuje tumrithi sisi kama itatokea hivyo. Fa innamal wala'u liman a'taqa, Mtume akasema wala unakuwa ni kwa yule ambaye ameacha huru. Fa innamal wala'u liman a'taqa, hakika si vingine alwala unakuwa ni kwa yule ambaye kamwachia huru mtumwa. Fafa'alat Aisha radhiyallahu anha, akafanya hivyo Aisha, Allah amridhie, Allah amridhie. Thumma qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nnasi, kisha akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu. Katika baadhi ya chapa imekuja qama fi nnasi khatiban, ni baadhi ya chapa. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah kadhalika na akamsifia. Thumma qala amma ba'du, kisha akasema ama baada ya yaliyotangulia. Fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillahi ta'ala, wana nini watu ambao wao huweka masharti ambayo masharti hayo hayamo kwenye kitabu cha Allah. Wa shartu llahi awthaqu, kisha akasema fa ma kana min shartin, masharti yoyote ambayo yatakuwa laisa fi kitabillahi, hayapo kwenye kitabu cha Allah, fahuwa batilun wa in kana mi'ata shartin, masharti hayo yatakuwa ni batili hata kama itakuwa ni masharti 100. Qada'u llahi ahqqu, hukmu ya Allah ina haki zaidi. Wa shartu llahi awthaqu, na sharti la Allah ni imara zaidi. Wa innama alwala'u liman a'taqa, kasi vingine alwala ule ubwana unakuwa ni kwa yule ambaye ameachia huru. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa 'inda Muslim faqala ishtariha wa a'tiqiha washtariti lahum alwalaa. Ma Muslim kumekuja tamko jingine kwamba mnunue huyo mtumwa ambaye ni Barira, kadhalika na umwache huru na uweke sharti kwa wao ule wala ubakie kwako, kama maelezo ambayo tumeyaona hapo. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, naha Umaru an bai'i ummahati al-auladi, amekataza Umar kuuza wale ummahatul aulad. Ummahatul aulad ndio wale tuliosema kwamba ummu walad jamu yake ni ummahatul aulad, na kama alivyotoa maelezo hivyo Sheikh Al-Fawzan, ummahatul aulad jam'u ummi waladin, wa ummul waladi hiya almamlukati allati hamalat min sayyidiha, Na ummu walad ni ule mtumwa anayemilikiwa ambaye kabeba ujauzito kupitia nini? Kuingiliwa na yule bwana wake. Lianna sayyida yajuzu lahu watu'ul ama, kwa sababu yule bwana yafaa kwake kumwingilia yule kijakazi wake, yafaa. Sasa akimwingilia vile, akipata ujauzito ule mtumwa anakuwa nani? Ummu walad. Sasa Mtume akasema nani Umar hapa kwamba haifai. Imekuja hivi kwamba Abdullah ibn Umar anaelezea kwamba Umar alikataza kuwauza hao, na Ibn Uthaymeen katika aliyotaja katika faida ya hadithi anasema hii hadithi yajulisha juu ya nini? Ule uzuri wa siasa ya Amirul Mu'minin katika uongozi wake. Kisha akatoa maelezo mbele, wa anna umma alwalad yajuzu lisayidiha an yastamti'a biha ma badalahu liannaha milkuhu, wa anna umma alwalad la tu'taqu bimujarrad alwilada walakinaha tu'taqu bimauti sayyid. Hivyo ummu walad yule haachiki huru kwa sababu tu kwa kazaa, akifa nani? Sayyidi wake. Akasema faqala, kisha akaendelea kusema Abdullah ibn Umar kwenye yale ambayo kayakataza Umar radhiallahu anhuma, la tuba'u, hauzwi, kwa maana haifai kuuzwa, wala tuwahabu, wala hatolewi zawadi kama hiba, wala turathu, wala harithi, maana akifa sayyidi wake anakuwa huru, harithiwi. Yastamti'u biha ma bada lahu, hustarehe kupitia yeye yule bwana wake yule, hustarehe kupitia huyo mtumwa wake ambaye ni ummu walad, kwa kile kiasi kilichomdhihirikia yeye atakapotaka yeye. Fa idha mata fahiya hurra, atakapokufa huyo sayyidi wake alimwingilia yeye atakuwa nani? Atakuwa huru. Rawahu Malikun al-Baihaqi wa qala rafahu ba'd ar-ruwati fawahim. Hivyo imekuja kwa sababu kuna hadithi nyingine zimekuja kinyume na mfumo huu, ingawa pamoja na kwamba kaitaja Alimamu Malik kwenye Al-Muwatta na Alimamu Al-Baihaqi kwenye Sunan, ila Alimamu Al-Albani kwenye Al-Irwa, maana Irwaul Ghalil, kaidhofisha hadithi hii, kaidhofisha kwa sababu kuna hadithi nyingine zinazokuja kuhusu kuuza, kufaa kuuza hao ummahatul aulad. Hadithi inakuja mbele hapo. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah amridhie, qala, amesema kunna nabi'u sarari lana, tulikuwa tukiuza vile vitu vyetu vya umaalumu, ambao hiyo sararia lana kina nani? Ummahatil auladi, hawa ummahatul auladi hawa tulikuwa tukiwauza. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam hayyun la yara bidhalika ba'sa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hai ikawa haoni kwenye hilo kosa lolote kwamba eti kuna tatizo. Kwa Mtume haoni kwamba kuna tatizo kwenye hilo. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Daraqutni wa sahahahu Ibn Hibban. Na pia katika maelezo ambayo kayataja Sheikh al-Bassam, yadullu al-hadithu ala jawazi bai'i ummahati al-aulad. Kwa hili ya mwanzo ile inakuwa ni mardudun kwa hii, min haythu madha, min haythu al-amal wa min haythu as-sihha. Kadhalika wa an Jabir, na hadithi nyingine kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah mridhi, qala, amesema naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an bai'i fadli al-ma'i, kuuza mabaki ya maji kama yale ya kunywa yale, mfano ikawa pengine naomba maji, sitauza. Hamna kusaidiana pia. Lakini pia vile vile Ibn Uthaymeen katoa maelezo mazuri hapa, yukhadhu min alhadithi an-nahyu an bai'i fadli al-ma'i alladhi la yadkhul fi mulkihi au fi milkihi. Inaingia kunachukuliwa kwenye hadithi hii katazo la kule kuuza mabaki ya maji ambayo hayaingii kwenye nini, kwenye umiliki wa mtu. Lianna ma dakhala fi milkihi fahuwa yatasarrafu fihi kama yashau, kwa sababu yale yaliyoingia kwenye milki yake yeye anatasarrafu nayo kama anavyotaka. Wakadhalika nahyu pia kaendelea mbele huko wa an Bai'i dhirabil jamal, tutakuja kuona dhirabul jamal nini. Na kadhalika vile vile anasema wazada fi riwaya, na amezidisha kwenye riwaya wa an bai'i dhirabil jamal, na kule kuuza dhirab. Dhirab ni mbegu za uzazi za ngamia, mbegu za uzazi za ngamia, kupandikiza masala ya mbegu za uzazi kuziuza vile, imekatazwa hilo. Na kadhalika pia wapo waliosema kwamba dhirab ni viwele, viwele vile vya ngamia. Viwele wavijua? Unavijua viwele? Allahu musta'an. Viwele wavijua? Ah, kwa wewe hujui. Yeye akavijua viwele. Viwele hapo naam. Naam, vile ndo viwele. Na ile ndiyo maana ambayo inahitamili zaidi. Ndio maana ambayo inahitamili zaidi kuuza viwele. Kadhalika wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nini? Kutokana na manii ya dume. Dume, manii ya dume kuuza. Na hapa ina maana kwamba mtu akiwa ana ngamia wake au ana mnyama wake wa kike, akitaka kwamba nyama yani yule mnyama wake wa kiume ampande yule hapo patikane mbegu, usimuuzie hicho kitu, ndio makusudi yake. Usimuuzie kwamba akipanda mara mbili 20,000, mara tatu 30. Hamna. Ibn Uthaymeen ndo maana akasema ana maelezo hapa Sheikh Al-Fauzan Allah mhifadhi, lianna Allah khalaqahu lidhalik, kwa sababu huyo dume huyo kaumba kwa kazi hiyo. Sasa kaumba hajafanyaje huyo kama sio kuwapanda hawa kike? Kazi ni hiyo tu, na kuliwa nyama. Wa aidan, na vile vile, lianna bai'a al-asbi wa bai'a ad-dirabi fihi dana'atun wa fihi adamu muru'atin wa qat'un lil-ma'ruf baina an-nas. Ya madhara yake kama wakati watu wema, kadhalika na kunapatikana uduni na sio sawa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kapokea Imam al-Bukhari. Na kadhalika pia katika maelezo aliyosoma alitoa ya Sheikh al-Bassam, yeye asema hadithi katika yale ambayo anajulisha akataja mengi, kisha akasema huko mbele kadhalika wa wujub badhlihi majana, na kuyatoa hayo hizo mbegu za huyo dume bure katika yale ambayo hupatikana katika hii hadithi hivyo. Na kadhalika anasema dhalika hilo lianna anna fi akhdhi al-ujrati ala hadhihi an-nutfa dana'atan wa wada'ata nafsin. Nasema fa huwa min al-umuri allati yanbaghi an yajriya fiha al-ihsan wat-ta'awun bayna an-nas, wa hadha madhhabu jumhuri al-ulama. Maelezo ya Sheikh al-Bassam. Wa anhu, kutoka kwake Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i habli al-habala, amekataza kuuza habli al-habala. Kaifia yake hii biashara nyingine za kijahilia Allah, mpaka unashangaa yani hao walikuwa tapeliana tu yani. Ndio maana ikawa kila jambo lililokuwa lanasibisha na kijahilia ilikuwa ni baya, kwa sababu ilikuwa na tabia mbaya nyingi zao walikuwa mbaya. Ukitazama kaifia hiyo habli al-habala, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na pia kuna maelezo mengine ya ulama wengine mbali mbali kwenye hilo. Yadullu alhadithu ala annahi an bai'i alhamli, hadithi yajulisha juu haramu wa kuuza nini mimba, liannahu majhul, kwa sababu haijulikani, kwa sababu wewe wanunua kitu kipo tumboni, ndio hiyo biashara yenyewe ni mjamzito, alafu anunua kile cha ndani. Tena kile cha ndani kile waika sharti nyingine pia kwamba huyo wa ndani huyo pengine akija akizaa atakachokizaa yeye ndio cha kwangu. Sasa akifa, kwa sababu ndio maana kuna kaifa nyingine zimetajwa hapa za maelezo kuhusu hili. Kadhalika vile vile anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi,